Karibuni wandugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku. Tunaleta maneno aliyesema Mheshimiwa Mbeba Maono William Amuri Yakutumba, jemadari mkuu. Alituikalisha siku moja na akasema ni sherti kazi tuliyoifanya itatoa matunda. Akasema tena akaongeza ya kwamba ni sherti rais wa nchi kuko siku atatambua na kuona kazi tuliyoifanya. Hiyo ni unabii aliyotabiri, na leo hakika wazalendo wanapata prime d'encouragement kutoka kwa serikali ya Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Mheshimiwa Amuri William Yakutumba siku moja alituikalisha na akatufundisha kusema ya kwamba kila mtu anayepigania nchi yao hula anakula matunda ya ile nchi. Si mwingine ni mbeba maono Amuri William Yakutumba, mwanajeshi tena zaidi mfanya siasa ambaye kabisa amehakikisha kazi aliyoifanya na matunda yanaonekana. Hakukukua mzalendo aliyesimama na kukubali kwamba kuko siku ambao itafika kama tariki ya leo kwa wazalendo wapate dola 325 kutoka kwa serikali, ambao kwa serikali ya zamani waliitwa wao ni wapinzani na wakapigwa kabisa na Joseph Kabila. Hata wazalendo kuishi porini walikuwa wakiitwa wa maimai. Kwa hiyo wandugu, ni funzo kubwa sana ya mbeba maono, kazi ambayo alifanya, mafundisho aliyotufundisha leo yanaanza leta matunda, kwamba ni sherti mzalendo aliyepigania nchi yao atakula matunda. Kwa hiyo wandugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku, tushikamane kwa uzalendo pamoja na wazalendo ili tutetee nchi yetu, maana kuna wengine ambao wanaweza kusimama dhati na kupigania nchi yetu kama sio sisi peke yao. Anashukuru zaidi na tena anaendelea kushukuru kwa wale wote ambao walizidi kutoa mali yao, wanazidi kutoa mali yao na watazidi kutoa mali yao kwa ajili ya uzalendo. Mashauri pamoja na maombi, mbeba maono anasema ni sherti hata usiku uwe makali namna gani, nuru itaonekana tu, na leo hakika tunaona nuru. Asante, chao.